Ati afu kamtia mtoto wa watu mimba mwanangu.
Masiara.
Afu kamkataa.
Ah?
Kamkataa kidesign yani. Kwa hiyo mtoto anahangaika hangaika sasa hivi mtaani tu mwanangu.
Mtoto gani huyo?
Mtoto mmoja mwembamba mwembamba, mtoto wa Kizanzibari hivi. Katoka Pemba huko, sio amekutana wapi, wamemkataa sasa hivi mtu kamtia mimba, kamkataa. Anasema eti mimba sio ya kwake. Sasa kwa na nani? Okay.
Saizi.
Salama.
Salama. Karibu dada.
Asante.
Salama.
Salama, karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Dada mwenyewe si ndio huyu? Si ndio nilikuwa nakuhadithia mazingira ya Abduli. Kataa.
Ah. Karibu sana.
Asante.
Magetoni kwetu maana tunapajua jinsi palipo tena. Tumekuja kwa washikaji.
Sasa samahani, nilikuwa naomba kuuliza.
Uliza tu haina shida.
Kuna mkaka fulani hivi anaitwa Abduli, naweza kumpata wapi?
Nilikuwa nakwambia
Abduli yule.
Nina shida naye, mnaweza mkanielekeza anapokaa?
Abduli yupo. Abduli yupo mpaka asubuhi mimi nilimwona mitaa fulani. Lakini sijui mpaka sasa hivi atakuwa yupo wapi.
Nilikuwa na shida naye kubwa sana, mnaweza mkanipeleka anapoishi?
kwa magetoni. Kwa muda huu yuko magetoni.
Muda umeenda. Wewe atakuwa nyumbani sasa hivi.
Yuko magetoni.
Haina shida, mbona uko so mbali? Ndio tunakupeleka. Vipi kwani? Maana tunaona ghafla tu kama hivyo alafu namuulizia, afu wewe ni mshikaji wetu hatujui hivi. Sasa mbona unalia tena?
Tayari. Historia ile nilikuwa nakwambia na sana ujauzito Abduli kamkataa. Nampelekea nani?
Nilikuwa naombeni mnipeleke tu pale anapoishi.
Basi usilie, basi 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 usilie. Basi. Basi.
Basi wewe usiwaze, haina shida tutakupeleka.
Basi.
Vipi baba? Mbona sikia vilio vipi mshavamiwa hapa?
Hatujavamiwa mheshimiwa.
Eh?
Hatujavamiwa wala nini?
Nasikia makelele. Vipi hapa? Niko ndani, niko ndani pale na fena shangaa. Vilio tu hapa vipi?
Shemeji
Ndio huyo hapa
Kuna
yetu bwana.
mheshimiwa.
habari gani hapa?
Shemeji yetu huyu.
Eh?
Shemeji yetu.
Shemeji yetu eh? Shemeji mambo? Mzima? Vipi mshikaji hapa?
Ah, matatizo bwana.
Matatizo gani hapa?
Abduli yule white yule.
White.
Mshikaji wetu yule wa Abduli yule.
White yule.
Eh.
Si unampata yule mshikaji wetu yule majani.
White anakaa nyuma na yeye hapo.
Yule mweupe mweupe kama Mwarabu fulani hivi.
Nyumba ya pili pale.
Nyumba ya pili pale kwa mama nani, kwa mama nani pale.
Kwa majazila.
Kwa mama Jazira. Ah.
Sasa.
Vipi? Kafanyaje?
Kati ya mimba dule hapa namkataa.
Ambia bwana mshikaji kamchukua mazingira afu ndo ile kamkataa.
Kamkataa?
Huwa anachodai kwamba tumpeleke kwao pale anapoishi mazingira.
Ah.
Maskani kwao. Sasa ndo hapo tulikuwa tunafikiria hapa sisi
Kwani sasa hivi Dule atakuwepo kweli?
Magetoni twende kwao.
hatujapata jibu maalum kwamba atakuwepo Abduli mpaka sasa hivi pale nyumbani kwao. Umeona tulikuwa tunawaza sasa hapa mimi na mshikaji wangu.
Kwa cha msingi lakini tumpeleke tu kwa haina jinsi. Hamna, unajua tumevamiwa washikaji, ngoja niweke saa zangu kwa vipi? Tuondoke tumpeleke kwa mshikaji basi. Najua sasa atakuwepo.
Baridi tu. Baridi mwanangu.
Ndio tushafika ndo hapo
Ndo wenyewe hapa.
Ongea hapa sio kwako bwana.
Hapa kwako.
Dada kama vipi gonga tu maana hapa ni kwako.
Hamna, mimi siwezi, labda mgonge nyinyi.
Lutena ligonga hapa.
Oya, Abduli.
Nani?
Mzee Kanali hapa.
Ah.
Vipi?
Freshi.
Ukimaliza shoot njoo kuna picha huko.
Unashtuka nini? Kipi cha ajabu unachokiona kwangu?
Umefuata nini tena hapa?
Unauliza nimepata nini? Ndio maana hujui ulichokifanya au?
Wewe mimi nishakukataza kabisa kunifuata fuata mimi kwangu. Umekuja kufanya tena hapa wewe?
Nisikilize wewe.
Nikusikilize nini?
Unajua vyema kuwa nina ujauzito wako, umenielewa eh? Na ulipokuwa unanifuata uliniambia kila kitu ulicho nacho.
Mimi sikuelewi.
Nilikusikiliza.
Mimi sikuelewi kabisa, mimi nishakukataa kabisa, mimi sikutaki, nishakukataa kabisa.
Usiniambie hunielewi.
Wewe unataka nini tena kwangu? Mimi wewe sikujui kabisa. Rudi kama wewe nenda tu. Rudi ulipotoka, rudi ulipotoka. Sikutaki bwana, wewe nenda ulipotoka bwana, sikutaki kabisa.
Sikiliza. Please naomba unisikilize.
Ah, sitaki kusikiliza.
Naomba unisikilize.
Mimi sikusikiliza kabisa. Sitaki, naomba uende.
Asa unafikiri mimi nikitoka mimba nitaipeleka wapi?
Utajua mwenyewe utaipeleka wapi. Mimi sikuelewi kabisa. Sitaki, mimi sikutaki. Nenda rudi ulipotoka.
Basi angalau nipe tu hata ushauri nifanye nini kuhusu hii mimba.
Cha msingi hapo kama vivyo kunywa maji mengi, ukishakunywa maji mengi, huyu mtoto uko Ndani atakufa na mafuriko. Basi.